Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Aya basi, unajua lazima tuongee ukweli pale ukweli ulipo. Kuna watu wawili, Kamati ya Roho Chafu na Maureen. Maureen yako hapo Saudi. Msichana yule utaweza kumuona online karibia 24 hours ya online akisaidia Wakenya. Kamati ya Roho Chafu utamuona pia 24 hours, 24 hours akisaidia Wakenya. Mwingine aliyeko pale Dubai anaitwa Chairman David Olomitu, pia anasaidia Wakenya online kupitia TikTok lives. Ina maana serikali zetu ziko wapi mpaka watu binafsi wanachukua, unajua kama wawili watatu au watatu wanajitoa moyo wao wote, na inahitajika hata kama ni Nobel Prize ya Kenya iendea watu watatu, wanasaidia sana sana sana. Na namaanisha nini kwamba hata wape Nobel Prize? No, Nobel Prize si ya kuwaambia kwamba hiki ndio unawapatia ngao, unawaambia hii ndio inatosha. Hapana. Nobel Prize ni kwamba wapatieni kazi on ground, au ni watu wanaojua kazi on ground, wanajuana na watu on ground. Kama Maureen anasaidia watu on ground, kama hata anasaidia watu hapa Bahrain on ground, all GCC. Yuko Bahrain anasaidia all GCC. David Olomitu ako pale Dubai anasaidia pia all GCC. Maureen anasaidia pale Saudia nzima, mtu akiwa na shida Saudia ni Maureen, Maureen, Maureen. Kuna dada yetu anaitwa Dorcas au Moraa, sijui Moraa, bila shaka yeye Moraa na au Dorcas jina lake kamili, lakini TikTok anajiita Moraa na anahitaji usaidizi. Hawa sasa hivi wameisimamia hiyo kesi kama ndugu zake, kama ndugu zake, kama ndugu zake. Wewe kama basi uko na uhitaji wa msaada au watu watatu unaweza ukasaidia kwa dada zetu wale wanaofanya kazi za nyumba. Lakini pia saa zingine wanachanga, wale ndugu zetu wanachanga kurudisha watu nyumbani au kurudisha miili ya watu nyumbani au kusaidia watu ambao wanateseka sana nyumbani. Na kama wewe basi ni Mkenya na uko hapa Middle East na unapata kakitu na unaweza kusaidia, 200 yako ile, 300 yako ile, 500 yako ile, 1000 yako ile ya pale ya M-Pesa, watumie na ule msaada. Wanakuaga kila siku msaada ule, wanakwenda pale wanaupublish. Ina maana serikali zetu wanatakiwa wajue kwamba hawa watu wana umuhimu sana, na wakiweza kufanya hivyo, ina maana watakuwa wamesaidia mahali pakubwa sana, kwa sababu watu wale wanafanya through wao wenyewe na wanafanya ikiwa inafanyika na inaenda na ikienda. Basi mimi sina mengi, lakini kama serikali mnaweza mkasikia hii story, tafadhali sana wasikilizeni wale watu, wasaidieni wale watu waweze kuwa professional, waweze kupata vitambulisho kama sasa hata wakiwa kama hata ndio embassy, sababu embassy zenyewe hazijulikani, lakini watu watatu wanafanya kazi kama embassy zote zilizoko sehemu zote ambazo unazozijua, kusaidia watu wa nyumbani kwao, kusaidia Wakenya wenzao. Na hizi stories zinatokea tu hapa Middle East, na ni Middle East tu, huwezi sikia watu walioko Marekani, walioko Canada, walioko wapi wanateseka. Lakini pia serikali, tafadhali simfanye tu ile kitu. Kama watu wanahitajika kutoka pale Kenya mshahara, mseme mshahara wa mtu fulani anayetoka hapa kwenda sehemu fulani, mshahara wako unatakiwa uwe kiasi fulani. Kama mshahara utafika kiasi fulani, isiwezekane mtu huyo kuondoka. Huyo mtu asiondoke Kenya. Na ina maana ikiwa hivyo, ina maana itawezekana kwamba hata kama mtu ako na shida kiasi, inawezekana kusaidika, sababu anajisaidia mwenyewe, sababu ana mshahara ambao unaweza kuwa unamsaidia mwenyewe. Kama mtu unapata mshahara wako ule kama standard, mbona serikali zingine zinaweza? Philippines inaweza, kila siku Kamati anasema Philippines wanaweza. Alfred Mutua umeletwa pale sasa hivi, tunakuomba Mheshimiwa Alfred Mutua, chukulia hili jambo kama jambo ambalo lina uzito sana kwa sisi vijana. Si sana pamoja tuko na shida, lakini bado hatuna shida nyingi kama wasichana dada zetu. Kwa hiyo wewe kama inawezekana, tafadhali saidia, sababu kusaidia pale ndipo utakapokuwa umeweza kushika nchi kama nchi na watu watakupenda zaidi. Na hawa vijana watatu tafadhali nimekuomba, Maureen, Kamati ya Roho Chafu au Rashid, alafu kuna mwingine anaitwa David Olomitu au Chairman, Gulf Chairman, na jamaa mwingine ako pia Qatar. Lakini tafadhali si tunaomba, kwani tutaomba mpaka tu demonstrate? Hakuna haja ya kudemonstrate. Hii online inatosha. TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali watu wanapiga kelele wakiomba msaada, msaada, msaada. Tafadhali serikali yetu sikieni, sisi ni watu wenu. Sisi ni watu wenu, sikizeni watu wenu. Tunaomba sana tusaidike, watu wa Middle East, watu wa Saudi, watu wa Qatar, watu wa Bahrain, watu wa Dubai. Watu wakilia shida ni kwamba shida ipo.
Watu hawezi lia shida kwa sababu shida ipo. Na basi ukiweza kusikia shida ambazo watu wanalia kila siku na kila saa, ina maana hiyo shida ni kubwa na ni kubwa sana. Na kama serikali inatakiwa muingilie katikati na mjue kwamba inahitajika msaada, au msaada unatoka tu kwenu. Mimi sina mengi, lakini tafadhali hili swala si swala jepesi. Sasa hivi Dorcas mume wake, watoto waendi shuleni, hajalipa ada ya shule ya watoto, watoto hajalipiwa sehemu ya kuishi. Dorcas yako Saudi miezi 10, miezi 10 hajalipa mshahara hata 10. Miezi 10 hajawahi kulipa mshahara hata 10. Ina maana hata bwana aliyeko Kenya anajitahidi tu kwamba maisha yaendelee. Aliacha mke akaenda huko na yeye sasa hivi hapati chochote, mke hapati chochote, watu wako kwa shida, mke anaumwa, mke hawezi kurudishwa nyumbani. Ina maana serikali mpo wapi? Kwani sisi Waafrika tunakosea wapi? Shukrani sana wewe, kama hujasikia tafadhali naomba usubscribe kwa hii channel, chukua hii video, share kwa kila mtu ijulikane, na wale watu walioko Kenya ambao ni YouTubers kama mimi ambao ni wanajitahidi kuleta vitu ambavyo vina impact maisha ya watu. Tafadhali simchukue video kama hizi mweke kwa channel zenu. Unajua nyinyi mpo na huge, huge channels. Kwa hiyo kama Mungai Eve kuna watu more than half millions. Ukiweka pale kwa channel yako ikijulikana, ina maana itafikia hata viongozi wa serikali. Jalango atasikia. Jalango na channel, Jalango tafadhali si hii story kwa channel yako tafadhali, Mheshimiwa MP wa Lang'ata. Here hii issue ya huyu mdada anaitwa Dorcas at least once in your channel. Churchill Show, Churchill, ongea juu ya hii story. Tunajua inaweza kawa sio, lakini utasaidia watu hapa na pale. Ni mara moja tu tunaomba msaada. Kuna watu wengi tunataka tuwataje, lakini tafadhali simfanye tu wenyewe kuliko tuwataje. Kocha, kuna jamaa anajiita coaches, ako hapo Dubai pia. Ana air hizi story kila siku. Na jamaa anasaidia sana kwa sababu ki air inatoka na inaenda. Mimi niko hapa Bahrain na air kila siku nikisikia kitu ambacho kinahitajika kuwa aired na kina umuhimu sana katika jamii yetu. Tafadhali simfanye hivyo ili tuweze kumanuva na watu waweze kusaidika na watu waweze kuwa na maisha mazuri kama nchi zingine wanavyokuwa na maisha mazuri. Basi usisahau, mimi nilikuwa na hayo tu ya kuongea juu ya Dorcas, na kama msaada tafadhali naomba mpeane msaada pale panapohitajika. Shukrani sana na mbarikiwe sana. Have a great time.